Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukakutana tena leo katika ukumbi wetu huu kama ilivyo kawaida yetu, na kama tulivyoanza wiki kadhaa, tupo tunaangalia Suratu Talaq na tukazichukua aya na sura zingine ambazo zinazoendana na sura hii, masuala mazima ya kuvunjika kwa ndoa, lakini pia tukawa tumezungumzia yanayofuatia baada ya ndoa katika suala zima la eda. Tukaona kwamba kina mama wanakaa vipi eda zao, na tukawa tumeziainisha. Katika darasa yetu hii ya leo tumeonelea tuendelee na mlango huo baada ya kuielezea namna ya kumalizika kwa ndoa kwa njia ya talaka na inafuatia eda, tukaonelea tuigusie pia eda ya kufiwa kwa wamama. Hilo jambo la kwanza tutakalogusia katika darasa yetu ya leo. Lakini pia tumeonelea tugusie jambo la kutelekezwa mwanamke anavyotelekezwa, na tutaona hapa kama namna mbili za kina mama wanavyotelekezwa na namna gani wanachuoni wamezielezea. Katika swala zima la eda ya kufiwa tumeonelea tuigusie kwa sababu ya tofauti moja inayojitokeza baina ya eda ya kufiwa na eda ya kuachwa, na haswa katika mazingira ambayo mwanamke anaachwa halafu ameachwa mwanamke kabla ya kukutana na mumewe. Tuliizungumza, tunairejea kwa sababu ya kuwa tunataka tuielezee kadhia kama hiyo ikiwa mwanamke huyu amefiwa, tofauti na kule kuachwa. Ndio maana tukaona tuigusie pia swala zima la eda ya kufiwa ambalo pia ni jambo linaloambatana na kumalizika kwa ndoa. Swala zima la eda ya kufiwa limeelezwa katika Qur'ani katika aya 231 Suratul Baqara, lakini pia katika Suratul Talaq tuliyokuwa tumeisoma imegusiwa pia katika eda ya kufiwa inakuwaje. Mwanamke anayefiwa anaweza kuwa moja ya namna tatu. Ya kwanza, wa kawaida aliyefiwa na mumewe, hana ujauzito na alishawahi kuwa amepumzika na mumewe. Hii ndiyo iliyozungumzwa katika aya ya 231. Mwanamke ambaye wa kawaida amefiwa na mumewe na alishawahi kukutana naye mumewe katika ndoa yao. Katika Suratu Talaq imezungumzia eda ya kufiwa na ya kuachwa kwa mwanamke ambaye aliyekuwa mjamzito, na tukasema eda ya mwanamke mjamzito ikiwa ya kufiwa eda hiyo au ya kuachwa, basi eda yake ni kwa kujifungua, inakuwa imemalizika pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaq alivyosema, Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na kina mama ambao ni wajawazito eda yao inamalizika kwa kujifungua ule ujauzito wao. Kwa hiyo katika sura Al-Talaq tulivyokuwa tumepita wakati tunazungumzia kuachwa, tuligusia pia kwa mbali kwamba eda hii ya mwanamke ambaye mjamzito itakuwa katika sura hii ya kuwa inamalizika kwa kujifungua, ikiwa eda hiyo ni ya kuachwa au eda hiyo ya kufiwa na mumewe. Sasa ikawa tuigusie pia katika eda ya kufiwa ya mwanamke ambaye sio mjamzito kama ilivyoelezwa katika aya 231, na kisha tutakuja kuielezea eda ya mwanamke aliyefiwa lakini mwanamke huyu hakuwahi kukutana naye mumewe, kama ambavyo tuliizungumza eda ya kuachwa kwa mwanamke ambaye pia hakuwahi kukutana naye mumewe, tuliizungumza kule, nadhani tulifahamiana vizuri kabisa. Katika aya hii ya 231 Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao kwamba wanafishwa miongoni mwenu ninyi wanaume, wakati uhai wao ukamalizika, wayadharuna azwajan, na wakaacha wake. Kuja moja kwa moja wakaacha wake. Mtu anaweza kuacha mke mmoja au wawili au watatu au wanne. Yatarabbasna bi anfusihinna, basi wanawake hao wajitulize wao wenyewe, bi arba'ata ashhurin wa ashra. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wajitulize wao wenyewe, ndio eda, wakae eda. Maana yake yatarabbasna, wakae eda, na kukaa eda ni kutojipemba, kutojipamba, kutotoka, kutofanya hivi, kutofanya hivi na kadhalika. Arbaata ashhurin wa ashra, miezi minne, wa ashran, na siku 10. Hii ni muda ambao unaitwa tahdidu al-ihdadu kwa kina mama kutojipamba. Eda hii na kukaa eda bimaana kutojipamba, kuto kila aina ya mapambo, tia wanja na nini na nini, yote yanayohusiana na mapambo, basi mwanamke anayekuwa katika eda hii ya kufiwa, ndo maana yatarabasna bi anfusihinna. Fa idha balaghna ajalahunna, ukiwa umemalizika muda wao, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bilma'rufi wallahu bima ta'maluna khabir, hakuna ubaya katika yale ambayo wao wameyafanya wenyewe katika mema yao, katika mambo yao waliokuwa wameyafanya, kujishughulisha na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayoyafanya ni mwingi au ni mwenye kuyafahamu akiwa ana habari nayo. Hii ni aida ya kawaida tu ambayo inafahamika kwa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, eda yake ni miezi 4 na siku 10. Hii ndio general, ambapo popote ukizungumza au mwanamke amefiwa na mumewe eda yake inakuwaje? Miezi 4 na siku 10. Lakini zikaja exception pia kwa mwanamke ambaye aliyekuwa mjamzito, eda yake inakuwaje? Amefiwa na mumewe, eda yake inamalizika kwa kujifungua. Mwanamke huyu anaweza kuwa mjamzito, amefiwa na mumewe leo saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, yule mama amejifungua. Kwa maelezo hayo, maana yake eda yake inakuwa imemalizika. Kipindi cha kujifungua kiwe kirefu au kiwe kifupi, eda yake inamalizika, sababu eda inaanza baada ya kupokea taarifa ya kifo na inamalizika kwa kupita muda wake. Huyu mama mjamzito, amefiwa na mumewe asubuhi mpaka usiku, mume anazikwa kesho mpaka usiku, ule mama amejifungua, hata mumewe hajazikwa bado, eda yake huyu mama inakuwa imemalizika. Haya alijitokeza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamama alijifungua, alifiwa na mumewe na akajifunga ndani ya muda mfupi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelezo ya namna hiyo. Kwa hiyo hii aya 231 ni kwa ujumla wake. Kwa kawaida mwanamama wajawazito, mwanamama atakayefiwa na mumewe, eda yake inamalizika baada ya miezi 4 na siku 10. Lakini pia tumeirejea ya mama mjamzito aliyefiwa na mumewe, eda yake inamalizika kwa kujifungua. Tunayakariri haya ili iweze kufahamika vizuri kulingana na kadhia ambazo tunazozipokea mara kwa mara. Sisi tunapokea, tunaletewa maswali na tunawasikia mashaikhi zetu pia wanaletewa maswali ya namna hiyo mara kwa mara. Lakini pia kadhia ya tatu ya mwanamke aliyefiwa na mumewe ambaye hajakutana na mumewe, ameolewa. Kadhia hii nakumbuka wakati tuko Zanzibar iliwahi kujitokeza moja kwa moja. Tumefunga ndoa kwa waliopo kwa wale msikiti wetu wa Amani pale kusaidiwa shoto. Tumefunga ndoa swala asubuhi pale. Wakati bwana harusi anaenda kutoa mkono kwa bi harusi nyumbani kwenda kumchukua mkewe, hakufika, maskini akafariki. Moja ya sehemu ambayo tulioli experience kwa moja kwa moja tukio hili, na alhamdulillah, kwa sababu Unguja wanachuoni wako wengi, halikuwa tatizo kubwa, likafafanuliwa vizuri tu. Mwanamke yule ana haki zote za msingi kwa mume huyu, ana haki ya mahari yake kukamilishiwa kama ilikuwa haijakamilika, ana haki ya mirathi ya kumrithi mumewe, ana haki ya kukaa eda kama ilivyo. Na hii ndiyo ambayo tunayoifafanua hapa, na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia ilitokea wakati wa masahaba, na imefahamika kwamba ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio hili kutokea wakati wa masahaba, ambapo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ndiyo alikuwa sahibul qissa ambaye alipelekewa tukio la namna hii, kwamba anasimulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba annahu suila, yeye Abdullah bin Mas'ud aliulizwa an rajuli, juu ya mwanamume tazawaja mraata, aliyemuoa mwanamke mmoja, walam yafrudh laha sadaqan, na wala hawakukubaliana mahari yake ni kiasi gani. Utakumbuka tulipokuwa tunazungumzia eda ya mwanamke ambaye ameachwa hajakutana na mumewe, tukazungumzia namna mbili pale, ikiwa mahari yake ilitajwa au haikutajwa, yani walikubaliana hawakubaliana, tukawa tumeigusia kule katika wakati tunazungumza. Na kadhia hii pia inajitokeza kama ambavyo tulivyozungumza, swala la ndoa kuwa imesihi imefaa, swala la mahari halipo. Mahari wanaweza wakakubaliana wenyewe tu, bi harusi na bwana harusi wameshaoana, bana nipe mahari yangu kiasi fulani, inakubalika katika sura ya namna hiyo. Sasa Abdullah bin Mas'udi katika kadhia hii anasimulia kwamba aliulizwa swali juu ya mwanamke ambaye amefiwa, amemuoa mwanamke na wala mahari haikutajwa. Jambo la tatu, walam yadkhulu biha, na wala hakupumzika naye mkewe huyo. Mambo matatu hapo. Tazawaja mraata, mtu amemuoa mwanamke, walam yafridh laha sadaqan, mahari hawakukubaliana, walam yadkhulu biha, na wala hawakukutana mke na mume, kama ambavyo nimetolea mfano uliotukuta sisi hapo, hata mata, mpaka yule bwana akafariki. Alipoulizwa swali hili Abdullah bin Mas'udi, faqala, akasema, akalijibu hivi, laha mithlu sadaqi nisaiha, kuhusiana na swala zima la mahari inabidi akamilishiwe, pamoja na kwamba hakukutana naye. Kwa hiyo pia nayo tunalijibu moja kwa moja, ikitokea mtu amemuoa mwanamke na mahari hawakukubaliana na yule mwanamume akafariki kabla hajakutana naye, basi mahari yake laha mithlu sadaqi nisa, kwa kuwa hawakukubaliana, tunaangalia mwanamke huyu mfano wanawake kama yeye mahari yake inakuwa kiasi gani. Tunawaangalia dada zake wameolewa kwa kiasi gani, au mama zake au shangazi zake au wanawake waliokuwa katika standardi kama yeye wanaolewa kwa mahari kiasi gani. Ndio maana laha mithlu sadaqi nisaiha, katika vitabu vya fiqh wanasema laha sadaqul mithl, ana mahari ya mfano wanawake kama yeye. Akasema Abdullah bin Mas'ud, la waqs wala shatata, bila kupungua wala kuongezwa. Wanawake wa mfano wake yeye mahari yao ni milioni 3, mahari yao ni milioni 1, mahari yao ni 400,000, mahari yao ni milioni 10. Basi hivyo hivyo ndio iwe mahari yake kwa mujibu wa kipimo cha wanawake kama yeye, na hii ikiwa mahari hawakuwa wamekubaliana. Kama walishakubaliana, basi mahari hiyo waliyokubaliana ndiyo ambayo inayotoka, kama ilivyo sasa hivi Kwa kiasi kikubwa ndoa zetu tunazozifanya mahari inakuwa imefahamika mapema kabisa. Kwa hiyo atapewa mahari yake ambayo waliokuwa wamekubaliana. Hili jambo la kwanza ambalo Abdullah bin Mas'ud alikuwa amelihukumu kuhusiana na swali aliloulizwa. Lakini la pili akajibu Abdullah bin Mas'ud, wa alaiha al-iddat, huyu mwanamama atatakiwa pia akae eda vile vile, na ndilo ambalo sisi darasa yetu hapa makusudio ya kuileta tukio hili ni swala zima la mwanamke aliyefiwa na mumewe na hawajakutana. Swali hili limekuwa likitrendi likiulizwa mara kwa mara katika sura ya namna hiyo, tofauti na mwanamke ambaye ameachwa na hajakutana na mumewe. Yule mwanamke hana eda kama ilivyo katika Suratul Ahzabi kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'taddunaha. Katika aya ile inaeleza wazi kabisa, mkiwa mmewaoa wanawake na mkawaacha kabla ya kuwagusa, basi wao hawana eda ya kuwakalia ninyi. Aya inazungumzia mwanamke aliyeachwa, hazungumzi mwanamke aliyefiwa na mumewe bila kabla ya kugusana. Mwanamke aliyefiwa na mumewe kabla hajakusana imehukumiwa na Abdullah bin Mas'ud katika tukio hili tunalolizungumza. Abdullah bin Mas'ud alizungumza katika mambo matatu. La kwanza alizungumzia juu ya mahari, kwa sababu ilikuwa mahari haikutajwa. La pili, Abdullah bin Mas'ud akazungumzia wa alaiha al-iddati, pia yule mama anatakiwa akaeda. Lakini la tatu, wala hal mirathi, na pia yule mama anastahiki mirathi, japo hakuwa amewahi kukutana naye mumewe, lakini muda wa kuwa ndoa ilifungwa na ikakidhi vigezo vya ndoa kuswihi, basi mambo haya matatu yapatikane: akamilishiwe mahari yake kama hakupewa, na kama ilitolewa nusu ikamilishwe moja kwa moja. Kama haikutajwa mahari hawakukubaliana, tunaangalia mahari yao wanawake hawa ni kiasi gani, itatolewa mahari kwa mujibu wa wanawake wa standard kama yake yeye. Lakini pia anatakiwa akae eda, lakini pia anatakiwa kurithi, kumrithi mumewe. Alipohukumu hivyo Abdullah bin Mas'udi, faqama Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, akasimama sahaba mmoja anaitwa Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, fakala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu katika tukio lililomgusa fi Barwa binti Washiq. Hili ndio tukio alohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamama anaitwa Barwa. Kwa hiyo unaweza ukachukua kawia ya mwanamke kukaa eda na kumrithi mumewe ambaye hawakuwahi kukutana naye mpaka amekufa yule mume, kwa sababu zozote zilizojitokeza, basi tukio hili lilihukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamama anaitwa Barwa binti Washiqi mraatan minna. Miqal anasema, Maqilu anasema ni mwanamke katika familia yetu, alisema alihukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mithla ma qadaita, mfano kama ulivyohukumu wewe hivi Abdullah bin Mas'udi. Fafariha biha Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'udi akawa amefurahi sana kwa tukio la namna hii. Kwa hiyo tumelileta tukio hili au tumeileta hadithi hii kama ilivyo katika Ashabu Sunani kwa Imamu Tirmidhi, ipo imekuja kama hadithi nambari 1145 na katika Sunan ya Abu Daudi pia imekuja katika hadithi nambari 2114 na pia katika Sunanun Nasai imekuja katika hadithi namba 3524. Tukio hili kama ambavyo tumelisimulia, tumeileta haswa katika swala zima la kuzungumzia eda ya mwanamke aliyefiwa, tumeileta haswa kwa ajili ya tukio hili, kwa sababu tulizungumzia eda ya mwanamke ambaye ameachwa kabla hajakutana na mumewe, tukasema mwanamke huyo hana eda. Tulizungumzia kwa fasaha sana. Leo tumeonelea tuizungumzie hii. Kwanza ni matukio yanayojitokeza mara kwa mara na maswali yamekuwa yakiulizwa mara kwa mara katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo upande wa eda ya mwanamke ambaye aliyekuwa amefiwa tunasimamia hapo. Tunaingia katika upande wa pili, kama tulivyozungumzia, tunazungumzia mwanamke ambaye aliyekuwa ametelekezwa. Wakati tunazisoma hizi aya na vitabu vya fiqh, tulikuwa tunaona ni mazingira ambayo kama vile hayapo na inakuwa ni vigumu kuweza kutokea, lakini Tulivyokuja huku tukawa tunayaona yanajitokeza mara kwa mara, nalo ni tukio la wanawama kutelekezwa. Kutelekezwa kuna namna mbili tunaweza tukazungumza. Aya ya 226 ya Suratul Baqara inaelezea namna ambavyo wanaume wanaweza kuwatelekeza wanawake na kuwatelekeza huku katika aya hii inazungumzia katika swala zima lile la swala zima la ndoa, la kuwatelekeza katika jambo la ndoa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina yuluna min nisaihim, wale ambao wanaojiapiza kwa wake zao kwamba hawatopumzika nao. Mtu anajiapiza akaapia kwamba mimi sitapumzika na wewe. Sasa kuna namna mbili zipo. Kuna anayejiwekea muda kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alijiapiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nisai shahran, alijiapiza kwa muda wa mwezi mmoja, na hii ilijitokeza kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa sababu alikuwa amepata matatizo ya mguu, alipata ajali ya mguu, alidondoka, mguu wake ukawa umeumia kidogo, ukawa umepoteza nguvu kidogo. Kwa hiyo akajiapiza kwamba hatopumzika na ahali zake ndani ya muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na sababu kufanya hivyo kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anaweza akafanya hivyo bila sababu. Kwa hiyo aya inazungumzia kujiapiza. Mtu akajiapiza, anaweza kujiapiza kwa muda chini ya miezi minne au zaidi ya miezi minne au miezi minne. Sasa aya inaeleza ya tarabbus arba'ata ashhuri. Aya inaeleza kwamba atakayejiapiza kwa mkewe aliyekuwa chini ya mwezi mmoja, chini ya miezi minne, basi haina tatizo, anasubiriwa tu muda wake, mama atasubiria tu muda wake, kipita basi. Lakini aliyezidi au aliyejiwekea, Allah anasema tarabbus arba'ata ashhur, atasubiriwa miezi minne. Miezi minne, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Akirejea baada ya miezi minne ile kupita, akaendelea na muamala wake na hali yake kama kawaida, basi hakuna tatizo. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Vinginevyo, baada ya kupita miezi hiyo minne, anatakiwa yule bwana ana mambo mawili ya kuyafanya. Aidha arejee kama ilivyoeleza aya na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyozungumza, fa inna Allaha ghafurur rahim. Akirejea basi fa inna Allaha ghafurur rahim. Na anaweza akaamua kuendelea na msimamo wake. Sasa miezi minne imepita, lakini yeye akaendelea hivyo hivyo kwamba msimamo wangu, jambo langu linaendelea vile vile hata kama miezi minne imepita, au amejiapiza zaidi ya miezi minne. Kwa mfano amejiapiza mimi mwaka mzima, basi tunamsubiria miezi minne, tunampa miezi minne. Miezi minne ikipita, arejee aendelee na muamala na hali yake, au amwache. Kama hataki, basi anatakiwa amwache mke. Asipomwacha mwanamke, alipeleke jambo lake kwa kadhi, na kadhi atamlazimisha au atamtaka mume amwache mkewe au arejee, yani afute kiapo chake. Na akigoma, hataki kurejea, hataki kufuta kiapo na hataki kumwacha, basi kadhi anayo nafasi ya kumwacha yeye, na wanachuoni wamezungumza, kadhi atamwacha talaka moja. Kwa hiyo kama alikuwa hajawahi kumwacha, basi hii itahesabiwa talaka moja. Kama alimwacha, hii itakuwa ya pili, na kama ilikuwa ya pili, basi itakuwa ndio ya tatu, ambayo itakuwa ndio ya mwisho. Akigoma mume kumwacha baada ya kujiapiza kwa kule kumtelekeza, kutofanya muamala naye, basi anapewa miezi minne kama kujiapiza kwake kulizidi miezi minne. Kama kulikuwa chini ya miezi minne, basi atapita tu, hakuna tatizo, ataacha miezi yake ipite, alafu aendelee na muamala. Kama hajafanya muamala, ikizidi miezi minne, anaambiwa avunje kiapo chake, na kwa hiyo atoe kafara cha kiapo, aendelee na muamala na mkewe, au amwache mke, lakini asimsababishie madhara yule mwanamke kusema mimi ninajiapiza. Asipomwacha na mwanamke ikawa anaona kwamba mimi ni jambo litaniletea shida, analipeleka kwa kadhi, kadhi atalihukumia kwa kumwacha yule mwanamke. Na sura hii ndiyo sura ambayo pia wanachuoni wameizungumzia Ikiwa mwanamume amemtelekeza mwanamke, amemtelekeza mwanamke akapotea. Tunazungumza sasa lugha yetu ya sasa hivi ya kawaida ya kueleweka, ile ya kumtelekeza mwanamke, mtu katoweka, hajulikani aliko, au amesafiri amekwenda sehemu lakini amejificha, hapatikani, hakuna mawasiliano, anapewa miezi 4 atafutwe. Ametafutwa mpaka amepatikana, imeshindikana. Wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu alihukumia miaka 4 kwa kawia ya mwanamume kupotea, kutoweka, alihukumia miaka 4. Sahaba wengine kama kina Saidina Ali radhiallahu anhu walihukumia mwaka mmoja. Wanachuoni wakazungumza hili jambo mimbabil ijtihadi ya kadhi, naweza akaipitisha kwa mujibu wa miaka 4 au mwaka mmoja au miaka mingapi, kwa mujibu wa mazingira. Amezungumza kwamba wakati wa Saidina Umari, wakati wa masahaba ridwanullah alayhi, hapakuwa na mawasiliano ya kuweza kupata kujulikana huyu mtu yupo hai au hayupo hai, lakini sasa hivi njia za mawasiliano zipo. Kwa hiyo mimbabi jitihadi ya kadhi, anaweza kuona kwa muda huu kama huyu mtu ametafutwa muda wote huu haonekani, hajulikani yupo hai au hayupo hai, basi kadhi anamhukumia yule mtu amekufa. Ndicho kinachofanyika. Yule mtu ambaye hajulikani aliko anahukumiwa kwamba amekufa, na pale anapohukumiwa kwamba amekufa, yule mama atakaa eda ya kufiwa, na baada ya hapo ataendelea na shughuli zake na ana uwezo wa kuolewa vile vile. Je, mtu ambaye amemtelekeza tu, anajulikana amemtelekeza tu, huyu hajulikani alipo, ndo miaka 4. Au jitihada ya kadhi baada ya kuonekana kwamba kwa muda huu ambao aliyokuwa amepotea inakuwaje? Sisi iliwahi kujitokea katika familia yetu, mtoto wa dada yetu, of course mpaka sasa hivi hajaonekana, ikaa muda mrefu. Baada ya kupita miaka kama 5 6 hivi, basi ikahukumiwa, basi huyo amefariki, na dua zikafanyika na yule mwanamke akakaa eda ya kufiwa, na then mambo mengine yakawa yameendelea mpaka sasa hivi. Yule kijana wetu bado hatujamuona, takriban miaka 20 au 25 nadhani, mpaka sasa hivi bado hajaonekana. Kwa hiyo ala kulli hali inatokea katika sura ya namna hii kwamba mtu ambaye hajulikani, taarifa zake hazifahamiki. Kwa hiyo baada ya miaka 4 anahukumiwa kwamba yule mtu amekufa, yule mama atakaa eda, alafu ataweza kuolewa na ikapita katika hukumu za kawaida. Mwanamume ambaye amemtelekeza mwanamke, amemtelekeza tu, hamshughulikii, afanyi hivi afanyi hivi, lakini anajulikana yupo na anaweza kupatikana, lakini swala huyu mke hataki kujihusisha kabisa. Hii wanachuoni wameizungumzia kwamba hii inazungumzwa kama yule aliyejiapiza, na kama yule aliyejiapiza yeye inakuwa ni miezi 4. Aliyejiapiza ni miezi 4 kama aya ilivyojieleza. Huyu amemtelekeza, amekimbia, au pengine ametoka Mbagala anakuja kukaa Sinza, au amehama hapa Sinza anaweza kukaa Magomeni, au yuko mtaa huo huo, lakini anamtelekeza tu, habari ya mke hajui kabisa, na wala haendi kule nyumbani alikokuwa na kama amemsaidia sana, amemwachia chumba alichokuwa anakaa. Kwa hiyo huyu anajulikana, anafahamika alipo, isipokuwa amemtelekeza. Huyu hukumu zake ni hukumu ya wilaya, ni miezi 4. Mwanamama atalipeleka jambo lake kwa kadhi na kadhi atalihukumia katika sura ya namna ile ile kama ambavyo alivyolihukumia jambo la wilaya la kujiapiza kwamba bwana wewe umwache huyu mke au uendelee kufanya muamala naye kama mkeo. Asipomwacha na hataki kufanya muamala naye, basi kadhi atamwacha yule mwanamke na itahukumiwa talaka moja. Wallahu aalam. Hayo ndiyo ambayo tuliyoyakusudia katika darasa yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ashraf, sijui kama una maswali yoyote hapo.
Ulisema kama baada ya miaka 4 kama anaweza kuhukumiwa kama amekufa. Baada ya miaka 4 akirudi tena kama 4.5 or 5 years.
Aha, sasa yule bwana ndo yule miaka 4 imepita, yule bwana amehukumiwa kwamba amekufa na yule mwanamama amekaa eda, imemalizika eda, yule mwanamama akaolewa. Baada ya kumalizika ile eda, yule mama ikawa ameolewa. Sasa amerudi yule bwana, amerudi yule bwana ambaye amehukumiwa kwamba amekufa, amerudi anakuta mkewe ameolewa, yeye anatakiwa afanye nini katika sura ya namna hiyo? Katika sura ya namna hiyo kuna mambo matatu. Moja katika matatu ambayo wanachuoni wameyahiarisha. Jambo la kwanza waliohiarisha kuendelea na ndoa yake ya mkewe, kuendelea na ndoa yake ya mkewe, na itaendelea wala haifungwi upya, na kinachofanyika yeye atamrudishia mahari aliyotoa yule mume ambaye aliyekuwa amemuoa wakati wake. Kwa hiyo lile jambo linapitia mikononi mwa kadhi vile vile, kwa sababu lilihukumiwa kwa kadhi, kwa hiyo linaenda kwa kadhi, bwana yule mume amerudi, kwa hiyo inakuwaje? Kwa kuwa amerudi na yeye akitaka kuendelea na mkewe, basi kadhi atairudisha ile ndoa, na inachofanyika wala haifungwi upya, isipokuwa ndoa hii ya pili, kwa sababu imefungwa kwa kuwa palihukumiwa, palidhaniwa kwamba yeye amekufa, na ni ndoa iliyokuwa sawasawa, ipo kisawasawa, na watoto waliozaliwa pale ni watoto ndani ya ndoa, lakini mujarradi wa yeye kurudi na kutaka kuendelea na mkewe, ndoa anaivunja, kadhi imevunjika pale pale, na huyu mwanamama ataendelea na mumewe yule wa kwanza kama ambavyo ilivyokuwa. Hii kadhia ya kwanza ambayo ipo. Ya pili, yeye kusema ah, basi maadamu ameshaolewa na mtu mwingine, basi mimi tena nitatafuta alternative nyingine, na kwa hiyo huyu mume wa pili atampa sehemu, anasema kama mahari kama hivi, mahari yake yule, yani kama fidia fulani hivi kwa yule mume ambaye alikuwa ametoweka. Hili ndio ambayo ilivyokuwa imezungumzwa na wanachuoni, wallahu aalam. Basi kama hamna la ziada, inshallah tutasimamia hapo. Inshallah tutakutana wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.